Niliridhia tukutane baada ya kuwa nimeteta na mmoja wenu wa wenzenu kufuatia chatting tuliyofanya baada ya kuwa kuna kitu nimekisemea kwenye mtandao wa kijamii ambalo jambo lenyewe lilikuwa linahusiana na mambo ya haki za binadamu. Na kwenye mtandao na jambo nililolisemea pamoja na mengine, kama nilivyojibu huyo mmoja wao pamoja na wengine, nilikuwa naweka msisitizo ninyi wenyewe mjue na wengine wote wajue kwamba Tanzania, serikali ya Tanzania inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli inatambua haki za binadamu na inaheshimu kwa vigezo vyote haki za binadamu, na Tanzania kama Tanzania inazifahamu haki za binadamu na inazifahamu haki za raia wake, na tangu uhuru, mara zote tangu uhuru haki za raia wake kimekuwa ni kipaumbele. Sasa nilimjibu mmoja na nikaona na ninyi mmepata kiu ya kujua hilo, na mimi nikaona niwaelezee kwamba tunafahamu haki za raia wetu, tunafahamu haki za binadamu na tunazingatia vigezo vyote vya haki za binadamu na haki za raia wetu. Na sisi kama nchi tunatimiza vigezo hivyo. Tunatimiza kama tunavyowiwa kutimiza, na kwa kuwa na sisi ni binadamu. Kwa hili hata si jambo ambalo linahitaji kiranja kuangalia jinsi tunavyotimiza haki za raia wetu. Tulipigania uhuru ili tutimize mambo haya ambayo kwa kweli wakati huo tuliona kwamba yalikuwa yatimizwi ipasavyo. Kwa hiyo wale wanaoandika na wale ambao wanatengeneza mada hizo wajue hilo. Nchi yetu pamoja na serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inajua haki za binadamu na inajua haki za raia wetu, na ni jambo la kipaumbele na ni jambo ambalo tunalitimiza. Vimada vingine vinavyoletwa, niliona mahali pia kwamba mwingine akiwa ameandika kwamba hatujafanya lockdown, kwamba hatujafunga makanisa, kwamba hatujafunga mipaka, kama vile hiyo ndo entry point ya COVID-19, na kwamba jambo hilo kwa sababu linahusu maisha, kwamba ndio entry point ya kuweka vigezo vya kutimiza kwenye haki za binadamu. Hii ni kitu ambacho hakiunganiki, hakina uhusiano. Sisi kama wizara ambao tunahusika na mambo haya, niwape uthibitisho kwamba tusilete vigezo ambavyo havina uhusiano na masuala ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo mtu kama ana viajenda vyake, hapa si mahali pake, si mahali pake na si wakati wake. Nipate vizuri, si mahali pake na si wakati wake. Nchi yetu ina checks and balance nyingi. Sitaongelea zingine, lakini hata kwenye jambo hili tu tuna tume. Tume ipo ya nchini kwetu. Ni moja ya check and balance ambayo iko operation na inafanya hizo kazi. Sasa tusiwe tu tunasubiria wale ambao wana nia ovu, hawana nia njema na nchi yetu, tukaona hizo ndo kauli zao ambazo zinapaswa kuwa dira. Niliona nilisemee hilo kwa sababu nilishaiona mahali kuna mmoja akiwa ameandikia, lakini nilishajibu na ninyi mkaona upatikane ufafanuzi. Niliona nilifafanue kwa kifupi na niwahakikishie sisi kama taifa hatusubiri refa, hatusubiri kiranja wa kutoka popote pale, wala hatusubiri mwalimu wa kutoka popote pale kutuelezea kuhusu masuala ya haki za raia wetu. Hata raia wetu wanatambua haki zao na wanatambua wajibu wao. Tuna haki ya raia moja moja na tuna haki ya wote kama taifa. Kwa hiyo hizi zingine hizi za kusema mbona hujafunga kanisa, raia wetu tumewaelekeza sio kanisani tu, hata katika maeneo mengine wameelekezwa ni vitu gani vya kuzingatia. Ukianza kusemea kwamba hiyo ni idadi gani, sisi kwa mila zetu kuna zipo hata familia tu zenye watu wengi kuliko kanisa, kuna familia ambazo zina watu wengi kuliko msikiti. Ni ngali kijijini, nyumba ya kukaa wanaume mnapokula tulikuwa 30. Kwa kina mama kule ukichukua na wake za hawa watu 15 labda walio wakubwa au 20 kati ya hao 30, ukipea kule kwa familia moja unakuta ina watu 70. Sasa utasemaje hawa watu kwamba tunawatawanyaje? Tunawaelekeza tu namna ya mambo ya kuzingatia. Kwa hiyo hizi formula hizi, kila mtu ana formula yake ambayo anaitumia katika nchi yake. Sisi ni nchi huru na tunavyo vipaumbele vyetu na tunavizingatia na tumekuwa mfano. Na siku zingine watu wakubali, watu wakubali tu, anayeona mbali umruhusu wa kuoneshe ameonaje. Rais wetu ameona mbali kwenye hili. Sasa wasitulazimishe kwenye marking scheme ambazo zinawapa shida kwenye mitihani waliofeli. Wasitulazimishe kwenda kwenye njia ambazo zimefeli. Watuulize, ninyi mmepitaje? Rais wetu sio mchoyo, atawaonesha alikoona. Kwa hiyo niliona niseme kafupi kufuatia kile nilichokuwa nimerespondi na tukaweza ku network kutaka kupata ufafanuzi. Ya kwanza, kwa wale wanaosambaza sambaza hivi vitu vya aina hiyo, wachukue tahadhari sana, kwa sababu wanachofanya ni uchochezi. Wanachofanya hicho ni uchochezi na kiko kinyume na sheria, kuwekaweka uchochezi. Kama wanawapenda wa Tanzania, basi wasiwafanyie uchochezi. Wasiwafanyie uchochezi. Wawape elimu ya mambo ya msingi yanayotakiwa ambayo yatawasaidia Watanzania kwenye maisha yao na kwenye ustawi wa maisha yao. Si kuendelea kuleta vitu ambavyo kusudi lake ni kuangusha jamii yetu, ni kuangusha ustawi wa nchi yetu, na ni kukwamisha malengo ya taifa na ni kukwamisha malengo ya serikali. Leo hii kwa yeyote aliye na masikio na yeyote aliye na upeo wa kuchanganua mambo hapaswi kuendelea kusemea ajenda ya kufunga makanisa. Hii si ajenda. Actually, huko tulishatoka. Hayo mambo wanayoongelea mataifa mengine wayaongelee huko kwao. Ili ni taifa huru, waongelee huko kwao. Lakini ajenda ya kufunga mpaka, ajenda ya kufunga ya lockdown ni ajenda outdated, ni ajenda ambayo ilishapitwa na wakati, sio wakati wake. Kwa maana hiyo, wale ambao wanaendelea kulinki vitu vya aina hiyo kama kitu cha haki, yule anayetaka sana hiyo ajifungie mwenyewe, aposti akiwa amejifungia mwenyewe, na yule anayetaka kuhamasisha wengine, huo ndo uchochezi tunaosema.
Kwa hiyo na watu wakifanya uchochezi ambao uko kinyume cha sheria za nchi yetu atakuwa anafanya makosa. Kwa hiyo niliona na lenyewe hilo niseme na kushukuru umeliweka vizuri. Sheria itachukua mkondo wake kwa hiyo wale ambao watafanya hivyo vitu ambavyo ni vya kichochezi, ambavyo vinalenga kutugawa, vinalenga kututoa kwenye reli, vinalenga kutuelekeza kwenye shimoni, vinalenga kutukwamisha. Hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hiyo. Yeah.